ERICK TENHUG ni meneja mwenye umri wa miaka 53 na siku 314. Alizaliwa Uholanzi. Alijiunga na klabu ya mpira wa miguu tarehe 1 Juni mwaka 2022 na bado yuko katika nafasi yake. Alikuwa meneja wa Manchester United baada ya kumrithi Ralf Rangnick mwishoni mwa msimu wa ligi kuu kwa mwaka 2021-2022. Kabla ya kuwa meneja, Ten Hag alikuwa na kazi ya uchezaji kwa miaka 13 akiwa na vipindi vitatu na FC Twente ambapo alistaafu mwaka 2002. Baadaye akateuliwa kuwa meneja wa Go Ahead Eagles mwaka 2012 akiongoza timu hiyo kupanda daraja la kwanza baada ya miaka 17 wakati wa msimu wake pekee katika klabu hiyo. Mwaka 2013 alihamia kwenye timu ya akiba ya Bayern Munich. Miaka miwili ilimtosha kufanya kazi iliyotukuka. Akateuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo na kocha mkuu wa Utrecht ambapo alishinda tuzo ya meneja bora kwa mwaka 2016. Mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 52 alikabidhiwa jukumu la kuwa kocha mkuu wa Ajax katika msimu wa 2017-2018 na kuongoza hadi nusu fainali ya ligi ya mabingwa yani UEFA Champions League msimu uliofuata. Siku hiyo Ten Hag alishinda mataji yake ya kwanza kama meneja, akishinda ubingwa wa ligi na kombe la mataifa mara mbili. Januari 2022 aliweka rekodi ya kuwa meneja haraka zaidi kufikia ushindi wa 100 katika ligi na Ajax, akifanikiwa hilo katika michezo 128 tu. Msimu wake wa kwanza katika soka la Uingereza ulikuwa kuvutia, akiwezesha Manchester United kumaliza nafasi ya tatu na kumaliza ukame wao wa mataji miaka 6, akichukua kombe la EFL mwezi Februari maarufu kama Carabao Cup, na pia walikuwa washindi wa pili katika fainali ya kombe la FA msimu uliopita. Na msimu 2023-2024 bado haujawa mzuri sana kwake. Katika ligi ya mabingwa UEFA ametolewa akiburuza mkia kwenye grupu, na kwenye michezo mbalimbali amekuwa na wakati mgumu kuiendeleza timu hiyo. ERICK TENHUG, hali tete ndani ya Manchester United, wameamua kumfungashia virago. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1970, ni Mdutch professional manager, ni kocha haswa. Manchester United walimtafuta kocha ambaye angefanana sawa na Sir Alex Ferguson, lakini ilishindikana. Wakaingia sokoni wakampata David Moyes, lakini baada ya hapo mambo yakawa magumu, wakatoka huko wakampata Mdachi mwingine. Huyu si mwingine ni Louis van Gaal. Baadaye wakaona haitoshi, Ole Gunnar Solskjaer akachukua timu, Ralf Rangnick kachukua timu, na hatimaye Manchester United bila kujua wanataka nini wakamtaka Pep Guardiola, wakamkosa kwa bei ghali aliyokuwa nayo. Baada ya kuona wamemkosa Pep Guardiola, wakamtafuta kocha anayefanana na Pep Guardiola hata kwa upara, wakampata ERICK TENHUG kuwafikisha nchi ya ahadi, lakini mambo yamekuwa magumu, wamemtimua kazi. Huyu mwanaume alizaliwa katika jiji la Hekbenk Overseas huko Netherland. Nafasi yake wakati akicheza mpira alikuwa beki wa kati, kama alivyo Sheikh Fondoh Malone, kama alivyo Ibra Bacca, kama alivyo Dickson Job, kama alivyo Chamou Karaboue. 1989 mpaka 1990 alipiga katika kikosi cha FC Twente akicheza michezo 14. Baadaye akahamia katika kikosi cha Greuther Fürth 1990 mpaka 92. Baadaye akarejea FC Twente akicheza michezo 45 tu na kufunga mabao mawili. Nyota yake iling'aa alipokuwa katika kikosi cha De Graafschap alivyocheza michezo 54 na kufunga mabao 6. Katika kari yake kama beki wa kati ndio tukio kubwa kwake kwa kufunga magoli mengi mwaka 1990 mpaka 92. Katika michezo 54 alifunga mabao 6 kama mlinzi wa kati. 1994 mpaka 95 ERICK TENHUG kama mchezaji alidondokea katika kikosi cha RKC Waalwijk ambapo alicheza michezo 31 na kufunga magoli mawili. Baadaye akadondokea katika kikosi cha Utrecht 1995 mpaka 96 akacheza michezo 30, yaani msimu mmoja wa ligi na kufunga mabao mawili. Baadaye akarejea nyumbani kwake FC Twente mwaka 1996 mpaka 2002 alipostaafu, alipocheza michezo 162 na kufunga mabao matatu pekee.
Hivyo kwa jumla ya michezo yote akiwa ameweka rekodi ya kucheza michezo 333 na kufunga mabao 15 kama mlinzi wa kati. Safari yake ya ukocha akiianza 2012 2013 na kikosi cha Go Ahead Eagles, baadaye Bayern Munich, Utrecht, Ajax Amsterdam, baadaye Manchester United waliomfungashia virago. ERICK TENHUG ndo huyo amefungashiwa virago vyake na hatakuwa tena katika kikosi cha Manchester United. Mashabiki wengi wa Manchester United wamefurahi kuondoka kwa ERICK TENHUG. Nani wakuja kuziba nafasi yake? Wanatajwa makocha wengi ikiwemo na Xavi Hernandez, Zinedine Yazid Zidane na makocha wengine wengi wanaotajwa kuinoa Manchester United. Na ni siku chache tu tangu Sir Alex Ferguson kujiondoa na kutoka katika bodi ya Manchester United.